Ni kama wiki mbili zimebakia hapo, si ndio? Kutoka leo mpaka tarehe 15. Mechi yetu ya kwanza itakuwa Rwanda dhidi ya Rayon Sports. Wale wenzetu ni kama mwili umewasha hivi, wamehitaji twende kule tukafanyaje? Tukawakune. Kwa hiyo tarehe 15 tutaondoka hapa Dar es Salaam, lakini tunzeni maneno yangu. Ikifika tarehe 15 wote naamini mtakuwa mpo kwenye TV mnaangalia na mtakumbuka kwamba msimu ujao kuna watu watafanyaje? Watakohoa damu. Tumefanya usajili mzuri sana, tumechukua wachezaji wenye uchu wa mafanikio, wenye vipaji vikubwa na wenye ubora wa hali ya juu sana sana. Tukiwaunga mkono hawa wachezaji, tukiwaunga mkono makocha wetu na tukawakumbuka kwenye sala zetu, nina uhakika wa zaidi ya 80% sisi msimu unaokuja sio tu kwenye ligi ya ndani, Yanga Afrika itakuwa tishio hadi kwenye kombe la CAF. Sisi mwaka uliopita hatukufanya vizuri kwenye Champions League, tulitoka hatua ya makundi, na hiyo ndio ikamtia hasira rais wetu wa klabu yetu ya Yanga, akaenda kufanya usajili mkubwa, na nyinyi mmemsikia akisema kwamba usajili wa mwaka huu ndio usajili bora kuliko miaka yake yote minne aliyofanya usajili kwenye. Si mlimsikia? Si mlimsikia? Hajawadanganya. Amefanya usajili bora, usajili ambao ametumia hela nyingi kuhakikisha msimu unaokuja tukirudi kwenye Champions League haturudi kinyonge, tunarudi tukiwa wazito wakubwa wenye uwezo wa kufanya makubwa huko kwenye Champions League. Yule mchezaji kama Musa Bala Conte tumemtoa Tunisia. Kwa watu ambao mna umri kidogo mkubwa mkubwa hapa, mtakuwa mnafahamu ilivyokuwa ngumu miaka ya nyuma klabu ya Tanzania kununua mchezaji anayecheza ligi ya Tunisia. Mwaka huu Yanga tumefanya na tumechukua mchezaji wao bora, amekuja kwenye timu yetu. Tumekwenda Mali, tumechukua mchezaji ambaye tena huyu tumenyang'anya, sio kuchukua. Wale Al Hilal Omdurman walikuwa wameshamalizana naye, baki yeye kusaini tu. Anaitwa Lassine Kouma. Yule mtu ni hatari kweli kweli. Pesa ikawekwa, tukapita naye, amekuja kwenye klabu yetu. Nikianza kutaja wachezaji hapa ndio nitataja na yote. Jana si mmeangalia mechi ya taifa? Si mmeangalia? Si mmeangalia timu ya taifa jana? Haya, mliona nini wenzangu? Mliona nini wenzangu? Mbona kama tusikilizani? Hebu tuwe taratibu. Jana si mmeangalia timu ya taifa? Haya, mliona nini wenzangu? Mliona nini? Asante sana.